Kweli kweli
Habari zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka tuongelee ile issue ya sehemu za kukutania. Hii ndio I think imekuwa changamoto kubwa kwenye hii kampeni yetu yote ya maandamano ya tarehe 29. Changamoto tulionayo ni hii ya kuamua, je, tunataka kutaja maeneo ya kwenda kukutania or not. I think mpaka sasa hivi tulipofika, idea tuliokuwa nayo ni ya kwamba kila mtu tarehe 29 saa 12 asubuhi toka nje, mfuate mwenzio nyuma. Okay? Alafu mtajua pa kuelekea mbele kwa mbele. I think tunaweza tuka expand kwenye hii idea, tuka expand ili iwe more clear kwa watu. Bila kutaja maeneo haswa ya kukutania. I think hii this is what I think. Labda na nyie mtaweza kutoa maoni yenu kwenye comments. Mimi I think tuendelee na hii idea yetu, lakini tu expand kwamba tuseme kwamba kila mtu atoke ndani aende kwenye barabara kuu iliyopo karibu na nyumbani kwake. Wote tukutanie kwenye barabara kuu za maeneo yetu. Tukishafika kwenye barabara kuu tunaelekea mjini. Okay? Kwa hiyo kote, yani nchi nzima, kila mtu toka ndani ingia saa 12 asubuhi tarehe 29, toka ndani ingia barabara kuu iliyopo karibu na nyumbani kwako. Hapo ndo tunakutana na tunaelekea mjini. Hatuna haja, hatusemi maeneo kwa sababu tukisema maeneo tumeirahisishia polisi kazi. Kwa mfano tukisema jamani tutakutana sijui kwenye mataa ya Ubungo pale, basi askari wote wataenda pale, magari yote yataenda pale. Lakini tusiposema itabidi polisi wajistretch nchi nzima, maeneo yote wapeleke magari, maeneo yote wapeleke askari. That means kila eneo polisi watazidiwa idadi, watazidiwa nguvu na wananchi. Hatuwataki wote eneo moja. Ndio maana hii tunaoshindwa kusema exactly tunakutana hapa, tunaenda hapa. Jamani, sisi tuna akili. Sisi sio low IQ zero brain kama Samia. Tuna akili. Tunajua tukisha kutana kwenye zile barabara kuu tunaelekea mjini. Mjini tunaenda wapi? Dodoma mnajua mnatakiwa kwenda wapi ili kumuondoa Samia. Dar mnajua mnatakiwa kwenda wapi ili kumuondoa Samia. Mwanza mnajua, Arusha mnajua, Mbeya mnajua, Shinyanga mnajua, Kilimanjaro mnajua, kila mkoa mnajua wapi pa kwenda kuipata nchi. Kwa hiyo tufanye hivyo. Barabara kuu tutakutania kwenye barabara kuu za maeneo yetu.
kweli kweli.